Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ilikuwa ni topic kubwa sana kwenye era ya muziki wa hip hop kwa mwaka 2007, kipindi ambacho Kanye West ni wa moto na pia rapper 50 Cent ni wa moto, ambapo waliamua kwenda head to head kwenye soko la kimuziki, kipindi ambacho wameachia album kwa pamoja na 50 Cent akiwa ameachia album yake ya Curtis and Kanye West akiwa na album yake Graduation, na rapper 50 Cent kudai kuwa ikitokea album yake ya Curtis imezidiwa kimauzo sokoni na album ya Kanye West Graduation, basi ataacha kufanya muziki, na ikawa hivyo. Kanye West akampiku kwa mauzo makubwa sana ya albamu yake, lakini 50 Cent akasema kwamba hawezi kabisa kuacha muziki na zilikuwa tu ni mbinu za kibiashara kati yake pamoja na Kanye West, na ilikuwa ni positive vibe sana upande wa reaction wa mashabiki wa 50 Cent pamoja na Kanye West. Na watu wengi walidhani kuwa maybe baada ya hapo kutoka kuna beef kati ya 50 na Kanye West. Kwa hivyo licha kuwa hatujawahi kuona ukaribu mkubwa sana kati ya 50 and Kanye West. Sasa kuna hii post ambayo alishare 50 Cent kwenye ukurasa wa Instagram kabla ya kuifuta, na hii ni screenshot ya maneno ambayo kwa juu yanaonekana kabisa yameandikwa na Kanye West na yakisomeka kama hivi: Kim Kardashian amepatwa na tatizo la kuhara, kitu ambacho hakijawahi kumkuta mtu yoyote. Sasa ni screenshot ambayo alishare kwenye ukurasa wa Instagram rapper 50 Cent, na kisha kusindikiza na caption isemayo, akatumia neno kali kama tusi, kama kushangazwa na kitendo hiki cha Kanye West kuandika hivi na kisha kushare, licha kuwa Kanye hakuwa ameshare taarifa hiyo kwenye ukurasa wa Instagram, lakini hapa 50 Cent ni kama kana reaction kushangazwa ni kwa nini ameshare ujumbe huu. Sasa Kanye West kwa mara ya kwanza akaja kushusha comment kwenye post hiyo ya 50 Cent na kusema kwamba sijaandika taarifa hii kaka. Yani hapa ni kama Kanye West ameweza kuzikana hizo taarifa kuhusiana na hiyo screenshot ambayo 50 Cent alikuwa ameishare, na kwa juu kama ambavyo unatazama hapo unaona kabisa jina la Kanye West na taarifa hapo ni kama anamwattack Kim ama anamchafua kwa kudai kwamba anasumbuliwa na tatizo la kuhara, lakini Kanye amekuja kukana kabisa taarifa hizi. Ni nadra sana kumuona Kanye West taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinazungumziwa ana react, lakini hii ya 50 hajaamua kuikalia kimya, ameamua kuclear kabisa kwamba hajahusika na taarifa hiyo kumhusu Kim Kardashian. Hii hapa ni SNS Management.